Wa Sports Center tupo na moja ya mchezaji mwenye kiwango bora zaidi katika michuano hii ya Mapinduzi, Jussa, kuzungumza naye kile ambacho Mlandege wamekifanya leo hii. Yeye kama Mzanzibari anajisikiaje kuweza kulibakisha kombe nyumbani kwa mara ya pili? Ni michuano ya 18 ya Mapinduzi, Mlandege wakichukua mara mbili mfululizo na wakiingia fainali mara tatu katika fainali za Mapinduzi. Jussa, hongera sana kwa kuweza kulibakisha kombe nyumbani, lakini pia unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao umecheza fainali mara mbili na umebakisha kombe nyumbani?
Kwanza tunashukuru Mungu kujalia yote hayo, alhamdulillah. La pili, tunashukuru sana Wazanzibari kwa kutusapoti. Nguvu yao tumeiona na sisi nguvu yetu wameiona.
Baada ya kusikia wakati mpo kambini, mashabiki wa Simba na meneja wao wamepita kwenye mitaa ya Mlandege, nyinyi kama wachezaji, kuna hali yoyote iliwaingia?
Sisi tulikuwa tuna pressure. Tulikuwa tuna pressure na mechi.
Kitu gani hasa mwalimu aliwaambia leo mfanye? Maana mlionekana hamkucheza kwa pressure, mlitulia na mkaweza kulibakisha kombe nyumbani.
Ni maelekezo tu ya mwalimu mazoezi, maelekezo tu ya mwalimu hayo.
Umekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora katika michuano hii ya Mapinduzi msimu uliopita, msimu huu. Je, katika dirisha hili kuna ofa yoyote ambayo imedondoka mezani?
No, bado.
Jussa.
Bado.
Kubonda kote bado hapa?
Bado.
Simba, Yanga, Azam, Singida, hakuna yoyote ambao ameweka ofa mezani?
Bado hakuna.
Timu gani ambayo inakuvutia zaidi bara kucheza?
Yoyote tu. Yoyote tunaenda kufanya kazi.
Yoyote.
Yoyote tunaenda kufanya kazi. Sawa.
Mimi nikushukuru sana Jussa, lakini neno moja kwa Wabara na Wazanzibari kwa ujumla, kwa sababu sisi wote ni ndugu. Neno moja baada ya nyie kubakisha kombe nyumbani.
Safari njema.
Naam, huyo ni Jussa akitutakia Wabara safari.